Israel imethibitisha kumuua Hashim Safieddine aliyekuwa anadaiwa kuwa mrithi wa Hassan Nasrallah ambaye alikuwa katibu mkuu wa kundi la Hezbollah. Kupitia taarifa iliyotolewa na shirika la habari la Reuters imesema Israel Jumanne imethibitisha kumuua Hashim Safieddine, mrithi wa kiongozi wa zamani wa Hezbollah Hassan Nasrallah, ambaye aliuawa mwezi uliopita katika shambulio la Israel lililolenga kundi la wapiganaji wa Lebanon wanaoungwa mkono na Iran. Jeshi la Israel limesema kwamba Safieddine aliuawa katika shambulio lililofanywa wiki 3 zilizopita katika vitongoji vya kusini mwa Beirut, na huu ni uthibitisho wa kwanza kutoka Israel wa kifo cha Safieddine. Mwanzoni mwa mwezi huu, Israel ilisema ya kwamba huenda alikuwa ameuawa. Kama unakumbuka, kupitia Jambo TV nilikuwekea taarifa ya kuwa Israel yadai huenda atakuwa ameuawa Hashim Safieddine. Taarifa hiyo ndo sasa rasmi Israel wamethibitisha. Hata hivyo, hakukuwa na majibu ya haraka kutoka kwa Hezbollah kuhusu taarifa ya Israel kwamba imemuua Safieddine. Israel imesema, tumeweza kumfikia Nasrallah, mbadala wake na viongozi wakuu wa Hezbollah. Tutamfikia yeyote anayehatarisha usalama wa raia wa Israel, alisema mkuu wa jeshi la Israel Luteni Jenerali Herzi Halevi. Israel imekuwa ikifanya mashambulizi ambayo yanaongezeka nchini Lebanon baada ya mwaka wa mapigano ya mipakani na Hezbollah, ambapo ni kundi hili lililo na silaha nyingi zaidi kati ya makundi ambayo yanasaidiwa na Iran katika Mashariki ya Kati. Kundi hili limekuwa likifanya kazi kusaidia wapiganaji wa Kipalestina wanaopigana na Israel katika eneo la Gaza, lakini linakabiliwa na wimbi la mauaji ya makamanda wake wakuu katika mashambulio ya angani ya Israel katika siku za hivi karibuni. Jamaa wa Nasrallah ambaye ni Safieddine aliteuliwa katika baraza la jihadi ambacho ni chombo kinachohusika na operesheni zake za kijeshi na katika baraza lake la utendaji linalosimamia masuala ya kifedha na kiutawala ya Hezbollah. Safieddine alichukua jukumu muhimu kuzungumza kwa niaba ya Hezbollah wakati wa mwaka wa mwisho wa mapigano na Israel, akihutubia mazishi na matukio mengine ambayo Nasrallah alishindwa kuhudhuria kutokana na sababu za kiusalama. Mpaka sasa Israel haijaonyesha dalili za kupunguza kampeni zake za Gaza na Lebanon hata baada ya kuua viongozi kadhaa wa Hamas na Hezbollah, ambapo walimpoteza Nasrallah, katibu mkuu wa Hezbollah mwenye nguvu, katika shambulio la angani la Septemba 27. Diplomasia inasema kuwa Israel inakusudia kujiimarisha kabla utawala mpya wa Marekani kuchukua madaraka baada ya uchaguzi wa Novemba 5 kati ya makamu wa rais Kamala Harris na rais wa zamani Donald Trump.